Tuko e Bwana mahali hapa, tunahitaji neema yako na nguvu ya kwako, maana peke yako Bwana unastahili. Sante Bwana kwa uwezo wako, sante kwa neno lako. Tupe neema yako e Bwana sahihi na majira haya tunapotafakari ujumbe wa neno lako. Roho Mtakatifu akawa kiongozi, akatufundisha na kutuelekeza, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Bwana wastahili Bwana, peke yako wastahili Bwana, hakuna Mungu kama wewe.
Ongeza makofi na vigelegele tena kwa Bwana Yesu. Wazo kuu la ibada ya leo ni njia ya msalaba. Njia ya msalaba. Mara nyingi tunapotafakari somo la njia ya msalaba, watu wengi hawatambui, na ndio maana unaweza katafakari mwaka huu, lakini baada ya kutoka hapo akarudi tena kwenye maisha yale ya dhambi. Njia ya msalaba ni njia ngumu sana, sio njia nyepesi, kwa sababu ni njia inayotengeneza wokovu wa mwanadamu kupitia kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Ni njia ngumu sana, njia ambayo si nyepesi kuipita. Yesu anasema katika kile kitabu cha Injili ile ya Marko Mtakatifu sura ya 14 ule mstari wa 35, Biblia inasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi akiomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke. Ule mstari wa 38 anasema kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, ila mwili ni dhaifu. Akaenda zake tena akaomba akisema neno hilo hilo. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito, wala hawakujua la kumjibu. Akaja mara ya tatu akawaambia, laleni, pumzikeni, yatosha. Saa imekuja, tazama mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Kuna changamoto ambazo unaweza ukapita, kuna shida ambazo unaweza ukapita. Roho iko radhi kupitia hayo, lakini mwili ni dhaifu. Mwili unaonyesha hali ya binadamu. Ndio maana Yesu anasema roho yake iko radhi kupita msalabani, lakini mwili ni dhaifu. Roho iradhi, mwili ni dhaifu. Yuko tayari kupita njia ya msalaba, japokuwa ni njia ngumu, lakini hakuna ukombozi wa mwanadamu utafanyika kama asingeweza kupita msalabani. Ukombozi wa mwanadamu umepatikana kwa sababu alikubali kupita njia ngumu ya msalabani ili atuweke huru mimi na wewe. Ndio maana nasema tunapotafakari njia ya msalaba, hebu jaribu kutafakari mambo gani ambayo katika maisha yako yanasababisha kurudisha Yesu pale msalabani. Matendo unayoyatenda wakati mwingine yanasababisha kumrudisha Yesu pale msalabani. Sasa kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya kwanza ule mstari wa 18. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya kwanza mstari ule wa 18. Biblia inasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Neno la msalaba kwa wale wanaookolewa, kwetu sisi tunasema ni nguvu ya Mungu, ila wale wanaopotea kwao ni upuuzi. Kanisa la leo mahali lilipofika ni pagumu sana. Watu wanaweza kaingia kanisani, ni washiriki wa meza ya Bwana, wakaja kushiriki meza ya Bwana, lakini wakitoka kwenye meza ya Bwana jioni wanaenda kushiriki pombe au ni Mkristo wa kanisa mahali fulani, anaingia kanisani, lakini ndani ya kanisa lake lile linaloabudu kuna mchepuko wake, yuko humo humo ndani ya kanisa. Halafu ikifika muda wa kushiriki meza ya Bwana, wote wanakuja kupiga magoti madhabahuni pamoja na mchepuko wake. Na hao ni shida. Wale wenye michepuko mlioko humo mpo, nyosheni mikono. Hampo. Anashiriki meza ya Bwana na mchepuko wake kwenye madhabahu hiyo hiyo. Wamo kanisani. Mwalimu anatunga wimbo anasema, acheni uovu, acheni dhambi, acheni nini. Alafu anasimama anasolo ule wimbo, pengine anasolo yeye na mchepuko wake. Acheni dhambi, acheni nini, dhambi na lakini hajaacha michepuko. Kwa tunapozungumza habari ya njia ya Yesu msalabani, kwa kutafakari inaweza ikawa nyepesi sana kwa kutafakari, lakini wakati Yesu anapita njia hiyo ya msalabani ilikuwa ni njia ngumu sana. Wanakaa kikao kule mbinguni katika Utatu Mtakatifu. Mungu anauliza, ni mtume nani duniani? Wanadamu wametenda dhambi, wanadamu wamefanya maovu juu ya uso wa dunia, ni mtume nani? Yesu anakubali kuja duniani kutukomboa mimi na wewe, kutuokoa mimi na wewe kutoka kwenye utumwa wa mateso. Kule India, namna wokovu ulipopita, yuko mtu mmoja ambaye alipokea wokovu kule India, akawa Mkristo. Alipokuwa Mkristo, wakatokea watu ambao hawataki imani ya Kikristo, walimfuata yeye na familia yake, wakamwambia, kana huo Ukristo wako, kana hiyo imani yako, usipokana tunakuua wewe pamoja na familia. Yule bwana hakukana Ukristo wake. Wanasema tunaua wazazi wako. Wazazi wake wanapigwa risasi, anaangalia. Wakati wazazi wake wanapigwa risasi, anaangalia, ndipo anaanza kutunga wimbo unaosema, baba na mama wakiniacha sitarudi nyuma tena. Sijui kama unafahamu wimbo huu. Anasema baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, na mama wakiniacha, sitarudi. Anaimba wimbo huo, wameshika bunduki, wamewaua wazazi wake, bado anashika imani yake. Wanaendelea, wanaua watoto wake, wanaua mke wake, anazidi kuongeza chorus za wimbo huu. Kwa nini? Kwa sababu anajua asili ya wokovu, anajua kile ambacho Yesu amefanya pale msalabani.
Ukifika kwenye ibada unashangilia, lakini ile dhambi iko pale pale. Siku moja nilisema kwa wale ambao wanafahamu kiboko, asili ya kiboko, kiboko akiwa kwenye maji analoana mwili mzima, lakini akitoka ndani ya dakika moja kwenye maji ni mkavu. Kuna watu wako hapa ni kama kiboko. Tukiwa hapa kanisani tumeokoka kabisa, tunamjua Mungu, tunampenda Mungu, lakini tukitoka kiboko, tunarudi kwenye asili yetu. Hali ni ngumu sana ya kanisa la leo. Anasema kwenye Wakorintho hii, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Neno la msalaba, wanaopotea kwao ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa ni Kristo, nguvu ya Mungu. Sasa naomba endelee kwenye Injili ya Luka 19:42. Injili ya Luka 19 ule mstari wa 42. Luka 19 mstari ule wa 42. Injili ya Luka 19 ule mstari, tanzia mstari wa 41 mpaka ule wa 44, anasema hivi: alipofika karibu, aliona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe siku hii ya kupasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke na kuzingira na kusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Yesu anafika. Alipofika Yerusalemu, kumbuka alipoingia Yerusalemu walitandaza mavazi yao, wengine walikata matawi wakayatandaza barabarani, akapita kama mfalme. Lakini wale wale ambao walitandaza mavazi yao, kesho yake wakasema asulubiwe. Huyo ndio mwanadamu anayekushangilia leo. Anaweza akakushangilia kwenye ibada hii, lakini akiwa nje hakushangilia. Anayekufurahia leo anaweza kana kufurahia kwenye ibada hii. Anayekupigia makofi anaweza kupigia makofi kwenye ibada hii, lakini ndani ya moyo wake anajua mwenyewe anavyokuwazia. Si kila mmoja anakuwazia vizuri, si kila mmoja mafanikio ulionayo anaweza kukutia moyo akakupongeza, lakini akitoka anasema huyu naye anajidai, atakoma mwaka huu tutamuona. Hao ndio Wakristo, maana walitandaza mavazi yao, Yesu akapita, lakini baadaye wakasema asulubiwe. Sasa hapa anasema alipoona mji akaulilia. Alipoona mji akaulilia. Haulilii mji kwa sababu ni mji, anaulilia kwa sababu watu wakao ndani ya ule mji hali za maisha yao zimekufa, hali za maisha yao zimevurugika. Niliwaambia mahali fulani kwenye ibada, niliwahi kwenda hospitali moja, sitaki nihitaji ni wapi. Nikaingia kwenye chumba kile ambacho wanahifadhi mafaili ya wagonjwa wa ukimwi. Kwenye kile chumba aliyekuwa anahudumia pale ni mshirika wangu kanisani. Kile chumba ni kikubwa mno, kinataka kulingana na ile kanisa tulilomo. Mafaili yamejaa, mafaili kila pande yamejaa. Najaribu kuangalia yale mafaili, nalinganisha na wakazi wa kile kijiji tunachoishi sisi, nikapata shida moyoni. Akina nani ni wazima? Akina nani ni wazima? Lakini wamepata haya mambo kwa namna gani? Kuna watu wamefanya uzinzi, leo wameua familia zao. Kuna watu wameacha ndoa zao nyumbani wakaenda, Kile kitabu cha Nabii Yeremia sura ile ya pili mstari wa 21. Yeremia 2:21. Yeremia 2 ule mstari wa 21. Kitabu cha Yeremia sura ya pili mstari ule wa 21, Biblia inasema hivi: nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa, mzabibu mwitu machoni pangu? Maana ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni na kujipaka sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu. Mungu alikupanda ukiwa mbegu nzuri. Bila sema ulikuwa ni mzabibu mwema, ulikuwa ni mzabibu mwitu. Umegeukaje leo ukaiacha imani? Umegeukaje leo ukawacha msalaba wa Kristo? Umegeukaje? Dhambi ni uasi dhidi ya Mungu. Dhambi inatutenga na uso wa Bwana. Dhambi inatutenga na nguvu ya Mungu. Dhambi inatutenga na wokovu. Dhambi inatutenganisha na baraka tulizo nazo. Bahati mbaya kanisa la leo wanapenda injili, pokea magari, amina, pokea majumba, amina, pokea, pokea, pokea visa, amina. Hata darasa la saba hajamaliza, pokea visa, uende wapi? Na Kiingereza hujui. Zikifika hizo injili ya watu nashangilia, pokea visa, pokea magari. Nani anasahau gari siku hizi barabarani? Mlevi mwenyewe analewa huko ba, lakini hasahau gari lake. Lakini mtu anasema pokea magari, pokea nyumba, pokea visa, tunashangilia. Mungu atusaidie sana tunapokumbuka njia ya msalaba, tunapotafakari njia ya msalaba. Hebu tafakari ni mambo gani ambayo yanakutenga na uso wa Bwana, yanakutenga na nguvu ya Mungu, yanasababisha hii njia ya msalaba kwenye maisha yako isionekane. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 17. Mhubiri 7 ule mstari wa 17. Mhubiri sura ya 7 ule mstari wa 17 nasema hivi: usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu. Kwa nini ufe kabla ya wakati? Usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu. Kwa nini ufe kabla ya wakati? Hii ina maana kwamba uovu kupita kiasi unaleta mauti ndani ya familia. Anasema usiwe mwovu kupita kiasi, kwa nini ufe kabla ya wakati? Tunahitaji kutafakari njia ya msalaba na kufanya mabadiliko ndani ya roho zetu. Kuna watu wamefia hii imani tulio nayo. Kuna watu wanafia imani hii tunayoichezea leo. Wameifia kwa sababu ya imani. Unaposoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7, Stefano anapigwa mawe mpaka kufa kwa sababu ya imani. Hawezi kukana imani yake, maana anajua hii imani yuko aliyekufa msalabani. Leo ikitokea mwanao akapata kesi, akapelekwa mahakamani, akahukumiwa kunyongwa, wanaweza wakatangaza ndani ya familia, yupi ambaye yuko tayari aje anyongwe, huyu mtoto aachiwe. Hata kama baba ana miaka 100 hawezi kwenda kunyonga kwa sababu mtoto wake ili achiwe. Hawezi, wala mama hawezi. Stefano akafia imani, wanamponda mawe, kana imani, lakini bado anasema namuona Bwana, naona nguvu ya Mungu ndani yangu. Wanaponda mawe, lakini hajakana imani. Yaani wewe tu viazi vile vya kutoka Mbeya vimekufanya umekana imani. Umepita kwenye changamoto tu kidogo, umekosa kalorite, umekana imani.
Imefika Pasaka umekosa hela kwenda kusuka, linakuja lile jamaa umekana imani. Nilikwenda kule Shinyanga mahali fulani, kwaya zinaimba vizuri, zinaimba vizuri kweli, wanainuka watu kuja kushangilia wanakwaya, wanakuja wanawabariki na chochote. Alafu mwanakwaya mmoja amesolo vizuri, nainuka lijibaba, ninakuja na mkabidhi karatasi, nimemwambia hii namba yangu nipigie, kuna 100,000 baadaye. Kuna 100,000 baadaye. Anaileta kanisani ile namba kwa mchungaji. Huyu mtu amesema nimpigie, kuna 100,000 baadaye. Akasema sawa. Alafu nilizela kanisa. Ile namba ikachukuliwa. Yule bwana hajui. Akatumiwa tu message. Mimi ndio yule mwana kwaya nilikuwa naimba kanisani. Message tu nikapiga lile jamaa. Tukutane mahali fulani, wapi? Mahali fulani sipajui. Nikaanza kutoa na location. Sema sina nauli, 20,000 karushwa kwenye simu. Alafu kumbe ni mtego. Pasta naondoka na mwenyekiti wa kwaya na mzee mmoja wa kanisa wanakwenda, nimeshalipia mpaka lodge. Eti nampongeza, alikuwa anaimba vizuri. Kanisani yamo yamejaa. Usipotunza wokovu wako utawacha msalaba wa Yesu Kristo. Utawacha. Lakini kuna watu wamekufa kwa sababu ya kutetea imani ya Kristo. Hebu angalia hicho kitabu cha Matendo ya Mitume, angalia habari za Stefano. Matendo ya Mitume sura ya 7. Matendo ya Mitume sura ya 7. Matendo ya Mitume sura ile ya 7 mstari ule wa 54. Biblia inasema, basi waliposikia maneno haya wakachoma mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama naona mbingu zinafunguka na mwana wa Adamu anasimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aitwaye Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi. Akisha kusema haya akalala. Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake. Stefano anaambia ukana imani, anaambia ikana imani, hajaikana imani. Wanachukua mawe, wanaanza kumponda kwa mawe, wanamrushia mpaka jiwe la mwisho, anakata roho, lakini bado anasema huyu Mungu ni huyu Yesu ni Mungu, ni mwana wa Mungu aliyetuokoa, Mungu aliye hai. Mimi na wewe, majaribu madogo tu yamekufanya kuikana imani. Majaribu madogo, hata jaribu la kusemwa, umesikia fulani amekusema kanisani, umeacha na kanisa. Umesikia fulani kusema kwenye kwaya, umeacha na kuimba, umeacha na huduma kwa sababu umesema. Umesema kidogo, umeacha imani. Stefano anaponda mawe mpaka jiwe la mwisho, anasema uwasamehe wajua walitendalo. Mara nyingi kinachowasumbua wanadamu, Yesu alipomwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani, hakumwambia Petro kama Petro. Ndani ya Petro iliingia nguvu ya kishetani. Kwa mtu akianza kusema vibaya kanisani, mtu akianza kusimama kanisani, usimtizame yeye kama yeye, tizame shetani aliye ndani yake. Anafaa kuombewa mtu huyo. Ndio maana wazinzi makanisani hatuwafukuzi. Barikiwe mtumishi wa Bwana. Ni mara chache sana ukiwa unahubiri habari ya dhambi watu kuletea sadaka. Mungu akubariki sana mpendwa. Hatuwafukuzi kwa nini? Tunahitaji watu wabadili maisha yao, wamrudie Mungu. Hawa wanakusema ndani ya kanisa, adui ameweka maajenti ndani ya kanisa, ndani ya kwaya, kwa wazee wa kanisa.
Kwenye umaki, kwenye vijana ameweka maajenti. Usifikiri tuko hapa wote ni watakatifu wa Mungu. Kama mioyo yetu ingeweza kufunuliwa, ikafunuliwa, kila mmoja akatambua, Mungu akakufunulia ukatambua mambo gani wanakuwazia kwenye kwaya yako, au mambo gani watu wengine wanakuwazia hapa kanisani. Kuna watu ungekuwa huwasalimii, lakini unawasalimia kwa sababu haujui vile wanakuwazia. Lakini wamo kanisani ambao leo tunatafakari habari ya msalaba, kifo cha Yesu msalabani, ili watu wabadilike, tumuone Bwana. Leo tulikuwa tunasifu vizuri, tumeimba vizuri, tumeshangilia vizuri, halafu kitokea siku ya mwisho kawa sahihi, kuna watu watabaki. Kuna watu watabaki. Lakini alikuwa anasifu vizuri, anasoma vizuri, anaimba vizuri, lakini kuna watu watabaki, maana ndani yake hajampokea Yesu Kristo, hajaamua kuachana na matendo ya dhambi. Inawezekana hata humu wachawi wapo. Naona umekasirika. Inawezekana wamo, kama tunavyosema wazinzi wamo. Wazinzi mmo? Wanasema wamo, hawezi kusema tumo. Hawezi kusema tumo, wanasema wamo. Wamo, wamo, na mimi nasema wamo. Kanisa limefika mahali pa, ndio maana nasema anaweza akawa anahubiri lakini ndani yake uzinzi, roho ya uzinzi imo. Na huu unawezekana. Anaimba kwaya lakini roho ya uzinzi imo ndani yake, hajaimwacha. Hajaacha. Unahubiri lakini ni mlevi. Unahubiri ni mzinzi. Unaomba ni mlevi. Unaomba ni mzinzi. Unaomba ni mchawi. Thamani ya wokovu wa kifo cha Yesu msalabani kwako ni nini? Tuko hapa leo, tunahitaji tutengeneze maisha yetu ili sote tuweze kwenda mbinguni. Naomba nimalizie kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili, alafu nitakwambia mfano mmoja taenda kumaliza, maana tayari naona wengine wamekasirika. Barikiwe mwinjilisti, walitoa sadaka mapema, kwa hata kama wakikasirika wakiondoka wameshatoa sadaka. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili mstari wa 16 hadi ule wa 17. Anasema hivi: maana kila kilichomo duniani, yani tamaa, maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia hii itapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Kiburi cha uzima kinawatesa watu wengi sana. Kiburi cha uzima kinawatesa watu wengi sana. Mtu mwenye kiburi cha uzima hajui kama kesho kuna kufa. Mtu mwenye kiburi cha uzima anajua ataishi milele. Mtu mwenye kiburi cha uzima hata akiona watu wengine wamekufa hana la kujifunza. Kwa nini? Kiburi cha uzima kimetawala maisha yake. Dhambi mbaya sana ya kiburi cha uzima. Ndio maana inawezekana umekasirika leo, unasema sumalizi uondoke. Kwa nini? Kwa sababu kiburi cha uzima. Lakini Biblia inasema ule mstari wa 17, dunia hii inapita na tamaa zake zote. Kuna siku niliwaambia kuna mahali kuna makaburi yako pale, wameweka tangazo pale kwenye geti, nasema na sisi tulikuwa kama ulivyo wewe, usitushangae na wewe siku moja utakuwa kama tulivyo sisi. Lakini kiburi cha uzima kimewatesa watu wengi sana, kimezifanya ndoa nyingi sana zinateseka, kimewafanya wamama wengi sana wanateseka kwenye ndoa, wanalia kila siku, kila itwapo leo.
Kwa sababu ya dhambi ya kiburi cha uzima. Biblia inasema tamaa ya mwili inawatesa watu wengi sana. Biblia inasema tutapataje kupona sisi tulivyojaliwa wokovu namna hii? Mungu atuhurumie watu wa Mungu. Kanisa limefika mahali pagumu sana. Watu wanakumbatia dhambi kama ambavyo wanakumbatia binamu zao. Watu wanapenda dhambi. Nilimwambia siku moja mahali fulani, nilikuwa na Mkristo mmoja mtoaji sana mzuri wa sadaka, lakini mvutaji mzuri wa sigara. Kija kanisani, sigara yake anatupa kule. Kwenye gari lake kipanda zimejaa sigara tupu. Siku moja tukakutana naye mahali, tukamuona anakuja ameshika sigara yake anavuta. Ghafla sisi tukamuona, tukawa tunamfuata. Alipotuona ghafla, ametuona hapa na hapa, kaweka sigara mfukoni, hajaizima. Alafu na mimi nilipokuwa namsalimia, naomba mtu mmoja aje hapa nimsalimie. Wakati namshika mkono hivi, nagundua sigara ameweka mfukoni hajaizima. Na mimi nikasema ngoja sasa leo sikuachii. Nikaendelea kumshika mkono, alafu yuko anaruka ruka tu hivi. Maana sigara inawaka inamuunguza. Moshi unaanza kutoka. Dhambi. Unapokuwa unafanya dhambi, unavutwa na nguvu ile ya dhambi, alafu ghafla inakuachia, umefumaniwa. Kuna watu wako hapa umeshafumaniwa. Ulifumaniwa huko huko pasiasi huko. Sisi Igogo hatujajua. Dhambi ni mbaya sana. Dhambi inakubembeleza. Dhambi inakuvuta. Mtu anakuambia nakupa vifedha fedha kidogo, unavutika. Ghafla unaacha familia yako. Ghafla ndoa yako unaiacha. Ndoa yako inakufa. Juzi nilisikia siku ya Idi wanatangaza, wanasema mkoa wa Singida peke yake ndoa 1500 zilivunjika mwaka jana. Hizo ni za kwao, acha za kwetu bado. Hizo ni upande wao peke yao. Anasema Idi ya mwaka juzi na ya mwaka huu tumefanya tathmini, ndoa 1500 zimekufa. Za kwao wamefanya sensa, za kwetu hazikuwepo. Dhambi ni mbaya sana. Dhambi inaua. Mtu mmoja miaka ile ya nyuma sana alikuwa anafanya biashara ya mahindi kwenye minada. Watu wakija anakuwa yuko na mahindi kwa mahindi, mahindi kwa mahindi, mahindi kwa mahindi, sio mahindi kwa fedha. Anasema mahindi kwa mahindi. Wewe una mke, unaenda kwa mchepuko, unatofautiana naje na huyu wa mahindi kwa mahindi? Bwana akutunze katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mtakatifu.